Seneta wa Siaya James Orengo na mkurugenzi wa mashtaka ya umma Noordin Haji kwenye kesi zinazohusu magavana na maafisa wa serikali waliohusishwa kwenye visa vya ufisadi imepamba moto kufuatia hatua ya hivi majuzi ya Mahakama Kuu ya Mombasa kuzuia wabunge wanasheria kuwakilisha maafisa wa serikali kwenye kesi za ufisadi. Hata hivyo, wabunge mawakili wamepuuzilia mbali shinikizo la Haji wakisema ni juhudi za kujitakia makuu. Mwanahabari wetu Patrick Amimo anaangazia zaidi.
Afisi ya mkurugenzi wa mashtaka ya umma imekuwa ikisukumiza kesi ya kutaka Seneta James Orengo kuzuiwa kuwakilisha maafisa wa serikali kwenye kesi za ufisadi. Uamuzi wa hivi majuzi wa Jaji Ogola wa Mahakama Kuu ya Mombasa kuzuia wabunge mawakili kutowakilisha maafisa wa umma kwenye kesi za ufisadi zikimpa msukumo mpya.
The High Court decision by the judge was to the effect that where state officers are engaged as advocates, they cannot appear at the same time for those accused persons who also happen to be state officers and being officers that are oversighted by Parliament.
Is supported by
Haji na Orengo wamekuwa wakilumbana kwenye kesi ya aliyekuwa mkurugenzi mkuu wa bandari ya Mombasa Daniel Manduku.
In my view, in the Commonwealth, it is not unheard of lawyers, so long as they are members of the opposition and not part of the executive, to go into courts and practice the law.
Kwenye sherehe za Jamhuri mwaka 2019, Rais Uhuru Kenyatta alizamia suala la wabunge kuwakilisha maafisa kwenye kesi za ufisadi.
One cannot serve as a legislator at the national or county level while at the same time practicing law, whether or not for gain.
Orengo anawakilisha aliyekuwa gavana wa Nairobi Evans Kidero na gavana wa Busia Sospeter Ojaamong. Noordin Haji anamtaka Orengo kujiondoa kwenye kesi hizo.
One of the roles of the Senate is to oversight county governments. So again, this is a case where we have made an application of a similar nature seeking to ask that he recuses himself from appearing for the governor.
Article 96, sub-article 4, the Senate participate in the oversight of state officers by considering and determining any resolution to remove the president and deputy president. It does not apply to other state officers.
Aidha, Noordin Haji anasema hamlengi Orengo pekee, ila wabunge wote mawakili wanaowakilisha maafisa wa serikali kwenye kesi za ufisadi.
This is one of the milestones that we believe as courts, really it's groundbreaking to see that the courts are now moving towards ensuring that justice is not only done but be seen to be done, because public interest considerations are key in the fight against corruption.
I am reminding him, being an officer of the court, that it is somebody from his office that went with such application and before Parliament to remove the security of tenure of judges. And we fought for it in courts. In courts. As a legislator, we went to court to restore that security of tenure of judges.
Jaji James Wakiaga bado anasubiriwa kusikiza pande zote kabla kutoa uamuzi wake. Patrick Amimo, KTN News.
Na mtazamaji, kwa taarifa hiyo ya Patrick Amimo hatuna la ziada. Tunasema asante sana kwa kutuazima macho masikio yako tangu tulipoanza matangazo haya mwendo wa saa 12. Kila wakati nakuambia sisi sio sisi bila wewe. Asante sana kwa kutushabikia na kwa kutuunga mkono katika matangazo yetu. Nimekuwa kwa Zubeida Koome mkalima.